Jamani, unajua kabisa kwamba hili dimbwi huwa lina mamba, na unajua kabisa tayari walishaweka kibao kwamba hapa kuna mamba, rafiki yangu, hakuna kuchota maji hapa, na wewe unaenda kutestia mguu, unaweka namna hii, mamba mamba, narudi. Unatafuta nini ndugu yangu? Kwa hiyo itakuwa ni changamoto yatakayokukuta. Wajoni wao kazi yao itakuwa ni kunyoosha mikono tu. Wangapi wanamwadimu, tunamdivorce huyu, tunamuondoa kwenye kitabu cha ushirika, bila aibu. Kwisha habari yako. Na niwaambie, ukishaanguka kurudi ni kipengele. Kama ulikuwa unaaminika kanisani, nani atakuamini tena? Utajitahidi unajitahidi kuweka vionjo vya lesoni, lakini watu wakikuangalia sema, wewe hapana. Wewe unajitahidi, unakuwa unachangia lesoni, unatafuta kabisa pointi safi, lakini watu wakikuangalia, ah, wewe hamna wewe. Haya, waangalie tuchague uongozi, ah, wewe mwacheni kwanza. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto, labda hadi uhame uende sehemu ambako hawakufahamu, inakuwa ni shida. Sasa yote hayo ya nini? Wewe umeshaona hii ni hatari, ikimbie. Na ndio maana kati ya dhambi ambayo Biblia inasema ikimbie ni zinaa. Ikimbie nini? Yaani usiisubiri ilipo, ikimbie zinaa, kwa sababu is too dangerous. Kwa hiyo watu wa Mungu, tuepukane na mambo kama hayo. Lakini hatapenda kukwaruzana na wewe. Mtu ambaye kweli ana destination nzuri ya kuwa na wewe katika maisha yake hawezi kuwa anapenda kukuparuza ovyo ovyo, lakini hujiona mwenye furaha anapokuwa na wewe. Nakuwa na enjoy tabasamu. Si unakutana na ndugu yako muda wote amenuna tu, inakuwa sio vizuri. Japokuwa kuna watu wana asili hiyo, lakini nikushauri hata kama wewe ndugu yangu basi uko serious sana, basi unapokutana na mchumba wako basi unajaribu kuenjoy kidogo na furahi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hujali mawazo yako na uamuzi wako, lakini hupendezwa na mambo yako na kupongeza bila unafiki. Kama umependeza nakwambia umependeza, si ndivyo? Umefanya jambo zuri anakupongeza. Lakini hana mapenzi ya vitisho na king'ang'anizi. Kuta tu anakuambia hivi, ukifanya hivi tu utakiona cha mtema kuni, mimi na wewe ndo basi tena. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Aya, mvulana, utajuaje kwamba mchumba uliye naye au mtu ambaye basi umeshaanza kuendesha naye uchumba ni tapeli? Natumia hili neno kwa sababu ya mambo ambayo huwa yanafanywa na hawa mabinti ambao wana sifa hizi. Sasa hapa wavulana ndio nawaona tabasamu lao. Yaani kwa haya bwana. Kwanza mabinti hawa wanakuwa sio wa kweli. Wanakuwa sio wa kweli. Wanakuwa sio wa kweli kabisa. Sio wa kweli, wanakuwa na mambo mengi ya uongo. Waongo waongo tu. Sasa inakuwa ni shida kweli. Haya, wana mapenzi ya vitisho. Sasa msije mkawa mnafikiri, na ndio maana nimeamua kupita katika hivi vipengele kwenye swala la kuhudumia. Naomba tuelewane, na ndio maana nimeamua nipite huko kwa sababu niliona kwamba unajua, unapokuwa mwalimu, mimi ni mwalimu by professional, japo sija graduate, wakina Makoye wako hapa, wao wamegraduate, wanaelewa. Ukishaona umefundisha mada fulani, lakini ukawaona vijana wako bado kuna mada fulani ni kama hawajaelewa, huwa tunafanyaje? Tunarudia seti kwenye vipindi gani vya remedial seti. Sasa je, wanatoa 10,000 10,000. Kwa hiyo nimeamua kurudia hivi kwa sababu nimekuja kuona kwamba hapa ndipo kwenye kiini ambapo watu wengi maswali mengi ni kwa sababu hawakuwepo. Sasa unakuta ni binti ambaye ni mtu mwenye vitisho, usipomnunulia kitu fulani tunaachana. Sasa umeona mpaka hapo? Hapo tena sio kuhudumiana ndugu yangu. Yaani hapo sasa, yaani ni kushauri tu kijana, japo siko kwenye akili yako, ila ni kushauri. Ukiona binti wa namna hii anakutisha tisha, mwambie sitishiki, na kuanzia leo kwisha habari. Unanitisha.
Hakuna mapenzi ya kutishana hapa. Twende kwenye mstari, twende kwenye mstari basi.